We we. It is not time to laugh, but we need to laugh. Ah, ah, ah. Pumbafu, pumbafu. Ah, ah, ah. Eh, Dave. Umeona wewe Luo, which Luos are these? Hey, naambia mama yangu, naambia mama yangu leo, I'm not a Luo. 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 Nakuwa Mchina leo. Kwanza leo nakuwa Mchina. I'm going to be a China guy. I'm not a Luo. This is very shameful. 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 Aibu, aibu. Mbali na hayo, ina aibu. Aibu kubwa. Sijaiona aibu kama hii. Jaluo gani? Which Luo? Which a Luo man can speak this kind of English? This shamba was mine. Is my is our mine. This plot is our mine. Fred na baba yako, mbona muongei? Kama nyinyi ndio mnaleta haya maneno yote, si muongei maneno hizi, muhame hapo. Kama mko na shamba yenu, ameni hapo mwende huko, lakini bila hiyo, kama court atapata hii shamba ni hao mavijana, kitakuramba. This one I'm addressing the father, the Fred's father and the Fred yenyewe. If court watasema hii shamba ni hawa na mmekataa kutoka, bado italeta shida, manake there is no peace will be here. Hakuna peace, haitakuwa hapa. Wacha nikwambie ukweli, peace haitakuwa hapa. So the big problem which these people did, kuficha Mama Fred. So what causes this ya kwamba wamekataa kuhama? Because according to the way I'm listening for the speeches, these poor Englishians, they are speaking poor English. They are academic dwarf. Ati anasema abibila baba Fred amemuroga sasa angekuwa anaendesha gari yake kama ndege. This blue man is stupid. This man in blue is boring, stupid. Na Fred, where is your brother? But by the way, umefanya vizuri kutoa brother yako because that guy is ni mtu ambayo ako na kere, ako na vita mingi sana. Umefanya vizuri kumtoa hapo. Hii case hamuta msolve hivyo venye mnafikiria. Fanyeni hivi. Kwanza, if you want to get your mom, kubali mnatoka hapo. Kubali mnatoka hapo. Alafu mkisha kubali mnatoka hapo, just please fully say yes. Tell them that you people, you are not going to stay there. Mnaenda kwa shamba yenu. Mkishamwambia hivyo, wataleta yule mama yenu. Maanake amesikia amesema aje hapo, hautapata bibi yako. This guy in blue. So they wameficha mama ya bibi yako mahali ingine, hata wameficha kwa waganga. Sasa mimi nasema hivi, kama mumejua hiyo, I'm not listening for the other store, the other side. I will listen for this arrogant man. I want also to listen for Baba Fred and Fred yenyewe na ndugu yake. So this thing is going to very very much dangerous. Mimi nataka nijue ni listen for other side also. Kama hiyo ni shamba yao watu, tokeni hapo, enda shamba yenu. Kama is a matter of maybe pesa ambayo umetumia hapo kujenga, au watu wamesema wako tayari kukuregeshea, let them give you back your money. Then kama they are claiming it, hata court amesema hiyo shamba ni yenu, keep away from that garden, keep away from that land. Inaua watu na kuna wengi sana wanakufanga before their death reaches. So I'm just requesting you people, hii ni mambo kidogo.
Hata mama yako angepotea. Hii kitu you could have just solved it before. Kama hiyo ni shamba yao, leave. Toka hapo, wakuregeshe pesa yako, then muhame, muende muishi mahali ingine. Lakini bila hiyo, hata tuseme umepata mama yako na wewe umerudi Nairobi, nakwambia bado shida itakuwa juu ya shida, na hawa watu watafika mahali wanauana. Sasa toka hapo, kama hiyo ni shamba yao, toka. Lakini kiherehere, vita mingi haitasaidia na itaumiza tu Senior Dave. Kwa sababu gani? Atawekewa strike na Dave alisema amebaki tu strike moja, YouTube channel yake iende. Tafadhali mimi naomba msiweke Senior Dave kwa hali ngumu, channel itaenda. Hii vita na hii panga YouTube channel haipendi. That's why I told Senior Dave not to record these things. Kama mimi nilikuwa najua ile wakati Dave alipotea ilimpea pesa, kumbe hakumpea, amewekea strike. Dave, I'm warning you. Hizi vita zita solve na hizi vita usipost kwa YouTube. Usipost. Manake zitakupa shida. Na hapo ndio umepata kipato chako. Sasa mimi nasema hivi. Hawa ndio wameficha mama wake Fred. Hao ndio wameficha mama Fred. So for them to they should agree each other here. Kama kuficha mama, kama kuacha hiyo shamba italeta mama Fred back, let them do that. Fred, what you can do, kama huja prepared, Fred pia ana pesa, akaunti yake imefungwa. Sasa Fred ako na hali ngumu. Hata nimeshangaa. Nimeshangaa kama huyu ni Fred ama nani. Fred is very weak. He's very weak. He's very weak. Dave amejazwa na nguvu za Yesu Kristo. Imejaa kwa Senior Dave. Hata nimeshangaa venye Dave ako na nguvu. Hata I lack what to say. I lack what to say. I need Baba Fred to speak about this garden. I don't want to speak about the wife because without solving this issue of garden, hawa watu hawataleta mamake Fred. Na another way is, the thing is another thing here. Kama huyu ndio police atatatua hii maneno ati aende solve hii maneno, hakuna kitu itafanyika hapa. Au wanataka yule Fred naonanga akifanya kazi akitafuta Senior Dave, anataka mtu kama huyo, kama yule Fred na nimejuanga. Na huyo ofisa hakuna kitu itasaidia unless otherwise ukuwe police officer watano wafinye ya huyu jamaa, wafinye hao mzee, wafinywe ndio watoe yule mama. Maana yake bila hii hakuna kitu kitafanyika hapa, hakuna. Ongezeni police officers, mfinye hao wamama, mfinye hao huyo huyo wa jamaa na baba yao, watatoa. La sivyo hakuna kitu chatengenezwa hapa. Subscribe.